Mwita Abdul Jafar Idrisa Juma, jiandae Mheshimiwa Deo Sanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa na mimi kunipa nafasi ya kuchangia katika hotuba hii ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuipongeza serikali, hasa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo amekuwa akiyatenda na haya ambayo yameelezwa katika bajeti ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, dhahiri kama ambavyo mara nyingi nimekuwa nikizungumza humu ndani, mwaka 2025 Chama changu cha Mapinduzi hakitakuwa na kazi kumrejesha Samia madarakani na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanywa. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba nichangie katika masuala yafuatayo. Kwanza, katika sekta ya miundombinu. Napongeza kwa jitihada ambazo zinaendelea kufanyika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba sasa ofisi ya Waziri Mkuu katika bajeti yake hii ione umuhimu wa kuleta mabadiliko ya sheria ya manunuzi ili kuruhusu sekta ya miundombinu iwe kama sekta nyingine za kibiashara. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sifurahishwi sana kuona mpaka leo bado tunajenga barabara mfano za mwendokasi kupitia fedha ambazo zinatafutwa na Rais Samia na serikali yetu. Kama tumetoa fursa kwa wafanyabiashara wakaweza kuja kujenga viwanda, tukawapa vivutio mbalimbali vya kodi, wakajenga viwanda, wakazalisha ndani ya Tanzania, Watanzania wakaajiriwa, serikali ikapata kodi. Kwa nini tunashindwa kutoa fursa kama hizo kwa wawekezaji wakajenga miundombinu hasa ile ya mwendo kasi? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, barabara ya mwendo kasi inapojengwa sio Watanzania wote na magari yao wanaruhusiwa kutumia, ni magari maalum. Kwa ni magari maalum ambayo yanapita na kufanya biashara katika barabara hiyo. Sasa kwa nini serikali isitangaze kwa wenye fedha duniani wakaja wakajenga barabara za mwendo kasi ili fedha ambazo zingekuwa zijenge barabara zikatumika kwa shughuli nyingine kama vile kuhudumia hospitali zetu? Mheshimiwa Spika, na hilo jambo sio geni, huko duniani lipo. Mheshimiwa Spika, serikali yetu ilitupa nafasi sisi, tulienda kujifunza nje. Huko duniani zipo bandari zimejengwa na watu kwa 100%. Serikali inakusanya kodi tu. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa nini katika sekta ya miundombinu tusiende huko katika kuleta vivutio kama tulivyoleta vivutio katika viwanda, katika masuala ya viwanda? Ningetamani Mheshimiwa Spika kuona swala la bandari ya Bagamoyo linakwisha na kuanza kujengwa kupitia pamoja na wawekezaji. Mheshimiwa Spika, ni kweli inawezekana tumekosea. Sasa je, tumekosea ndo tuache baki hivyo hivyo? Tuache tusiwe na bandari kubwa zaidi? Makosa yaondoshwe, sheria iletwe katika bunge hili, tuone namna inavyoweza kubadilishwa, basi bandari ya Bagamoyo na bandari nyingine ziweze kujengwa kupitia sekta binafsi kwa maslahi ya taifa hili. Mheshimiwa Spika, ningeomba sasa pia nizungumzie suala katika manispaa, hasa zile 10% zinazohusu vijana wenzangu, akina mama pamoja na watu wenye ulemavu. Kwanza Mheshimiwa Spika, nikupe taarifa, mimi nina miaka 32, hivi karibuni nitatimiza miaka 33. Kwa bado ni kijana, nina maslahi makubwa sana na vijana katika taifa hili pamoja na wananchi wangu wa jimbo la Mtoni. Fedha zile ambazo zinakopeshwa 10% mara nyingi ukopeshwaji wake hauleti matokeo mazuri. Nafasi hii niitumie kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuelekeza sasa fedha hizi zianze kutolewa kupitia mfumo wa kibenki. Lakini Mheshimiwa Rais amesema hilo litafanyika katika bajeti ya serikali ijayo, bajeti ya mwaka 2024, bajeti ya 2025. Lakini fedha hizi Mheshimiwa Spika, katika bajeti hii ambayo tunaendelea nayo zimetengwa kuendelea kusimamiwa na halmashauri. Nimuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu kama msimamizi mkuu wa serikali, basi fedha hizi katika mwaka 2022, 2023, 2024 zisije zikatumika kama kiinua mgongo kwa wale watu ambao wamekuwa wakigawana na vikundi vyao, kwa sababu wanajua baada ya hapo zitaanza kutumika kupitia benki. Mheshimiwa Naibu Spika, ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2020 2021 ilionyesha kwamba takriban shilingi bilioni 47 katika halmashauri 155 katika hizi fedha za 10% zilishindwa kukusanywa kurejeshwa. Mheshimiwa Naibu Spika, maana yake nini? Bilioni 47 zingekusanywa, bilioni 47 wangekopeshwa vijana, kila mmoja mwenye uwezo wa kufanya biashara milioni 100. Maana yake tungetengeneza mamilionea 470, mamilionea 470 wakasimamiwa na halmashauri zetu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri zote zina maafisa biashara. Laiti maafisa biashara wangeweza kusimamia kuwasaidia wafanyabiashara, sio tu kuwakimbiza pale wanapokuwa hawajakata leseni, labda tungekuwa na wafanyabiashara wakubwa wengi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizi katika bajeti hii ya mwaka 2023 2024, kwa sababu ndio itakuwa ya mwisho kusimamiwa moja kwa moja na halmashauri kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, basi ofisi ya Waziri Mkuu ikazisimamie. La sivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, itakapokuja hesabu ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka huu ambao tunaupitisha bajeti yake, itakuja na matatizo yale yale. Ningetamani kuona ofisi ya Waziri Mkuu inakwenda kuzisimamia ili nione mamilionea vijana kutokana na fedha ambazo zinatengwa na halmashauri yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa suala la vyama vya siasa. Nitumie nafasi hii kuomba bajeti ya Waziri Mkuu, wale ambao wanasimamia masuala ya vyama vya siasa watenge muda zaidi kuvipa elimu na kuvikumbusha vyama vya siasa umuhimu wa demokrasia. Mheshimiwa Rais ametuonyesha njia, umuhimu wa ustahimilivu, umuhimu wa kusikiliza. Sasa na wao wawe wastahimilivu na wawe wenye kusikiliza, na hivi vyombo ambavyo vinasimamia vyama vya siasa vitimize wajibu huu. Mheshimiwa Naibu Spika, labda tukumbushane humu ndani. Mwaka 2015 Watanzania waliamua kumchagua John Pombe Magufuli na Rais Samia ambaye yuko sasa madarakani kama makamu wake wa rais. Watanzania hao hao waliamua kuchagua wabunge wengi wa upinzani pia, na waliamua kuchagua wabunge wengi zaidi wa CCM. Lakini mwaka 2020 Watanzania waliamua kuchagua wabunge wa CCM wengi zaidi kwa sababu ya yale yaliyotendwa na serikali iliyokuwa madarakani. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, vyama vya siasa kama ambavyo vilifurahia hasa vya upinzani vilivyopata wabunge wengi mwaka 2015 vijifunze kustahimili Watanzania wakiendelea kuiamini CCM. Mheshimiwa Naibu Spika, na kama nilivyotangulia kusema awali, kwa mwendo wa Rais Samia hakuna pahala katika taifa hili ambalo hajaweka mkono. Dhahiri wabunge wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 watatawala katika viti vyote vya bunge hili kwa sababu Watanzania watawaamini. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, wale wenye kusimamia vyama vya siasa wakae watukumbushe viongozi wa chama tawala na vyama vingine kwamba kushindwa katika uchaguzi mkuu ni matokeo, na baada ya kushindwa wasije wakatumia nafasi hiyo kuwafitinisha Watanzania, maana baada ya uchaguzi watahitajika kuendelea kulijenga taifa lao. Lakini wakati wakiwakumbusha pia wawasomee basi katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 5 ili mioyo yao iwe na amani pale mambo yoyote yatakapotokea. Baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja hii.
Asante.